Where is the first mention of the Holy Spirit in the Bible? Ni wapi Roho wa Bwana anatajwa kwa mara ya kwanza? Verse 2, si ndio? Inasema nini?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Thank you.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Asante. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the waters. Si ndio? Na tulisema kwamba the Holy Spirit is the one that is responsible when it comes to manifesting the power of God. We explained God na nikasema the same way I am a father to my children, the same way I am a pastor to my congregants, and I am a teacher in this class. It does not make me to be three different people. I am one person, but I have three titles. Si ndio? There's a time I am a son to my parents. There's a time I am a pastor. There's a time I am this, I am this. Lakini haimaanishi kwamba nimebadilika nikakuwa watu tatu. Si ndio? Ni mimi tu, lakini niko na ofisi tofauti na kila ofisi iko na majukumu yake tofauti. Sawa? Kama ofisi ya walimu majukumu yake ni tofauti na ofisi ya pastor. Si ndio? Sababu ofisi ya walimu ina involve teaching na kuna responsibilities za ku make sure kwamba class wameelewa whatever we are teaching, si ndio? But my responsibility as a father to my children is different from my responsibility as a teacher, si ndio? My children hawaniangalii kama pastor. Ati kukiwa hakuna kitu wanasema tuombee. Wanasema baba nipatie, nataka school fees, nataka hii, nataka hii. Unaona? Siwezi deal nao kama washirika. Ati kujeni niambie mke wangu na watoto, kujeni mshikane mikono, niwaekelee mkono, alafu kama ni nywele ulikuwa unataka kushikwa, Mungu atakutumanishia pesa. Hapo nime step in the office of the man of the house. I need to go into my pocket, bring money. Nimwambie shika uende ushukwe, shika uende ununue chakula. Bwana Yesu asifiwe. So hatuna Mungu watatu, ni Mungu mmoja, lakini anajidhihirisha kwa utatu. Ama katika wakati anajidhihirisha kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ni zile ofisi. Sawa? Lakini anabaki kuwa yule yule mmoja. Lakini kujidhihirisha kwake ama the way ana manifest ni in those three offices. Sawa? We have the office of God the Father. He is the one who speaks. Sawa? God the Son is the word that is spoken, the word that goes forth, because without the word nothing can happen. And God the Spirit, the one who follows the word that has been spoken to go and manifest it. That's why anaambia Jeremiah nini? I will watch over my word, not your word. My. So God watches over his, not my word. So if I want God to do what I have said, I need to use his word, not my words. Because he has no responsibility to watch over my words. But when it comes to his word, anasema, he has exalted his word above what? His name. Yani ameinua neno lake juu ya majina yote ambayo unaweza mpatia. Ameinua neno lake juu ya hiyo.
Kumaanisha nini? Mungu hufuata neno lake. So ukitaka kuengage na Mungu, tumia nini? Neno lake. Kwa nini? Kwa sababu neno lake halimrudii bure. Anasema in Isaiah 55, like the rain comes down and we see there is a result. Si ndio? The same way that when his word comes down, it has to yield something. It has to bring forth something. So he has a responsibility to watch over his word. So if he has put his word in me, when I speak that one, God will watch over it. But if I am just speaking my words, then God has no obligation to watch over the words that I am speaking to perform. But if it is his word, he watches over it to perform it. That's why the most effective type of prayer is praying with scripture, because you're speaking his word back to him. You say in your word this and this, Lord, I am claiming that. You say in your word that you shall not leave us even until the end of the age. In this situation, Lord, come and help me. For as many that call on your name shall be saved. Save me. Heal me. Your word says that you sent a word and it healed them. Today, Lord, heal me. Send a word. Your word says by his stripes we are healed. Heal me. You see, so I am speaking his word back to him. So the Holy Spirit now is the one that is responsible for watching over that word and manifesting the power of God. Sawa? Anywhere you see a manifestation of the power of God, the Holy Spirit is present. Anywhere you see a manifestation of the power of darkness, there are some other evil spirits that are present. Anywhere there is power, there is spirit. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote kuna nguvu, kuna roho. Ikuwe ni roho wa Bwana ama ni roho wa shetani. But you can never manifest power without a spirit behind that. There is a spirit that has to back manifestation. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit now is that personality ambaye nilikuwa na explain. Sawa? That he is the one who manifests the power of God. And the Bible refers to him as the Spirit of God, helper. There are many names that scripture uses to describe him. Even when Jesus was about to leave, akaambia his disciples in Acts 1, stay. Stay where? In Jerusalem. Until you have received power. Si ndio? That when the Holy Spirit comes upon you, you shall receive power. Si ndio? So he is the one who comes also to enable us to be able to manifest the power of God. But we are not going to dwell so much on who he is. Okay, we'll talk about him, his personality, how he is. Unajua, nikitaka kujua, unajua, nikitaka kujua kwamba tunaongelea mtu fulani, nikisikia vile unamuongelea nitajua ni mtu fulani unaongelea, si ndio? Ukiwa unaniambia kuhusu Mungu na uniambie kuhusu maovu, nitajua labda huyo si Mungu unaongelea, kwa sababu karakta ya Mungu haipelekani na kile kitu ambacho una describe, si ndio? Ukianza kuongea kuhusu Mungu na uongee kuhusu kuua na kuharibu, utashindwa huu ni Mungu mgani? Sababu Mungu ako na karakta yake ambayo kama ni Mungu wa Biblia unaongelea, kuna some things ambazo nitapick nijue, okay, this is the God you're talking about. But kama ni miungu tu wengine, karakta zao zinaweza kuwa ni tofauti. But our Father, he reveals himself. Even in his wrath, he still remembers mercy. Even when he rebukes, he rebukes with the intention of redeeming, of bringing close. The Bible says he chastises those he loves. So even in rebuking there is love. Si ndio? So nikisikia unaongea kuhusu the Holy Spirit, nikisikia vile unamzungumzia, nitajua kama kweli unamjua ama humjui. Sawa? Sababu mtu ambaye ukiniambia saa hii nikuelezee kuhusu mama yangu ama baba yangu, nitakuelezea kwa undani na kwa sababu ni mtu ambaye najua. So tukianza kuongelea Roho wa Bwana, kulingana vile unamdescribe, nitakaa hapa nijiulize, huyu mtu anajua Roho wa Bwana kweli ama amesikia? Unajua inaweza kuwa umesikia habari za mtu lakini humjui, si ndio? Kuna watu wengi ambayo unaweza kuwa hata labda unaonanga ule mtu unasikia habari zake, ule mtu anakuanga hivi naye, lakini wewe na ule mtu hamjawahi, lakini habari zake umesikia. Si hata walevi wanasemanga Yesu ni Bwana. Kwa nini? Wamesikia habari za Yesu Kristo, lakini wangekuwa wanamjua hawangekuwa bado pale katika ile ulevi. So kuonesha kwamba kusikia habari za mtu haitoshi. Inaweza kuwa tu umesikia habari za mtu na unamuonanga akipita, lakini haujawahi fika mahali ambapo unajua na uko na uhusiano na ule mtu. Kusikia kuhusu mtu imaanishi uko na uhusiano na mtu. Kumuona mtu inaweza kuwa unamuonanga mtu akipita, unasema ile ndugu unapatana naye kwa ile, lakini hamjawahi zungumza. So ingawa unamuonanga ama ingawa umesikia habari zake, bado hamna uhusiano. So inaweza kuwa kwa kanisa tumesikia sana habari za Roho Mtakatifu, na hata wewe ukisimama unaweza sema Roho Mtakatifu, lakini vile wewe unamdescribe inaweza tuambia, do you know him or don't you know him? Bwana Yesu asifiwe. So tumesema Roho wa Mungu ni nani? Ni Mungu mwenyewe akijidhihirisha katika ile ofisi, si ndio? Aha, nini nyingine? Ni kitu. Roho Mtakatifu ni kitu. Eh? Hebu ongea kwa nguvu. Unajua yule mtu atawatch hiyo online atasikia sauti yako.
Kichwa juu hakina uhai.
Aha, na wewe?
Huyu ni Mungu.
Watu wengi wakiongelea Roho Mtakatifu wanasemanga kitu iliniambia. Unajua nilikuwa naenda kuvuka barabara nikasikia kitu imeniambia, ile roho, ile kitu kaniambia usivuke. Nikasimama nikifikiria vile hiyo neno nimesikia, kidogo gari ikakuja ikapita na watu ambao walikuwa wanavuka. So umeona matendo ya Roho Mtakatifu lakini bado haujamjua, si ndio? Kwa sababu kama unajua mtu, hata vile unamuaddress ina matter. Ama mzee wako anaweza kuja kwako Pastor Joseph, umwambie we mzee, si utamuongelesha kwa heshima, baba ama dadi ama kulingana na ile jina ambaye umezoea kumuita, lakini utam address kwa heshima, na hata vile utaongea na yeye si vile unaweza ongea na mtoto wako. Mzazi wako akikukasirisha hauwezi mlecture vile una lecturing mtoto wako akikukasirisha, si ndio? Ama utamwambia wewe mzee, kaa hapo nikupashe. Sawa? Kwa sababu unajua bado ni baba, unajua bado ni mzazi, bado heshima yake lazima. Saa zingine hata unaweza ona ni hekima kunyamaza. Labda siku ingine wakati utampata amefurahi, unaweza mwambia, lakini ile siku kuna kitu aliniambia ilini wakati sasa ako kwa mood mzuri, lakini at that moment inaweza kuwa ni hekima ni kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. So do you know the Holy Spirit? The first thing, how do you address him?
Kitu iko kwa ngeli gani? Hivi. Pastor Masika naona. Na mtu ako kwa ngeli gani? Atimu. Hawa, si ndio? Sisi tukiongelea kitu ambacho kina uhai ama mtu, tunatumianga ngeli ya hawa. Tukiongelea kitu ambacho hakina uhai, tunatumianga ngeli ya kiti, viti, si ndio? Ni kitu ambacho hakina uhai. So kama bado unaita Roho Mtakatifu kitu, you have a long way to go before ufikie hapa kwa, because he is a person, ni mtu. Are spirits dead or alive? Are spirits dead or alive? Roho zinakuanga zimekufa ama ziko na uhai? Pastor Shadia naona haya. Eh? So if a spirit is alive, it is not a thing. Si ndio? It is just that haiko in that tangible form ambayo unaweza kutouch. Si ndio? So you have a spirit in you and the spirit in you is alive, si ndio? But the problem is that you cannot touch the part of the spirit in you. Si ndio? So the Holy Spirit is not a thing. Ile kitu, ile roho, ile kitu. He is a person. He is a person. Si ndio? The difference is his body is, he comes to dwell in you. So you become his body. Sawa. He is the Spirit of God, but he is not dwelling in him here on earth. Here on earth, he is dwelling in men. And he is not just dwelling in men, he is also everywhere. Tukisema God is omnipresent, tunamaanisha nini? Ha? Yuko kila mahali. Atakuwaje kila mahali? Kupitia Roho wake. Kwamba anaweza kuwa ako ndani yako, ako ndani yangu, ako ndani ya sisi sote, na bado ako nje. Because you cannot contain spirits. Or can you contain spirits? Useme tunajua Roho Mtakatifu anakuanga tu ndani yangu. You cannot contain spirits. So he has the ability to be in all of us and at the same time to be upon the surface of the earth. That he is not just in you, he is with you. Kuna tofauti ya the Holy Spirit being in me na the Holy Spirit being, what does with me mean? Inamaanisha nini with me?
Naweza sema in me, like ukisema within ni kuwa ndani. So if you say the Holy Spirit is in me, yuko ndani yangu. But if you say the Holy Spirit is with me, yani yuko pamoja nami.
Asante. Pastor Shadi, kuja. Kuja. Hata mkono. So I am with this brother, si ndio? See, I am with him.
But he is not in me and I am not in him. But we are together. Si ndio? Tumeshikana mikono, tuko pamoja, lakini yeye hayuko ndani yangu na mimi siko ndani yake. Lakini tunaweza kuwa tuko na roho moja. So the Holy Spirit is not just in you, kwamba anapata tu makao. Pata makao, makao ndani yangu, Roho wa Bwana. Si ati yako tu ndani yako, anataka pia kutembea na wewe, akuwe na wewe, yani kila hatua unapiga mko pamoja. So kuna watu roho ako ndani yao lakini hayuko nao. Roho anaweza kuwa ako
Ndani, lakini hayuko na
ndani yako, hayuko na wewe. Wewe unadhani ukienda kufanya usherati Roho Mtakatifu ako na wewe? Ati amekwambia sasa twende ni ako na wewe? Lakini by virtue of yeye kuwa ndani yako, ako tu ndani yako. Lakini he is not in agreement with you. He is not in agreement with what you are doing. Si ndio? Unaelewa? So the Holy Spirit is not just meant to be inside us. He is supposed to be with us. Kuna vitu ambavyo anafaa kutusaidia hata huku nje, si ndani tu. Unajua anaanzia ndani kwa nini? Kuna vitu, kuna kazi ambayo lazima afanye ndani yako. Ndio kuwe chombo ambacho ni kisafi. Kuna vile ambavyo lazima ndani kikombe ioshwe ikue. So kuna kazi ambayo before Mungu akutumie kufikia watu wengine, lazima kwanza akutumie, lazima kwanza si akutumie, adeal na zile vitu ambavyo ziko ndani yako, ndio akutakase kiasi kuwa anaweza sasa kutuma uende ukamwakilishe kwa watu wengine. Sawa? So Mungu kwanza hutuita kwake kabla atuite kwa watu. Nimesema kwamba Mungu kwanza anakuita wapi?
ndani
Awachana ndani. Nimesema kwanza Mungu anakuita kwanza wapi? Eh? Ai, na sisi tuko kwa class na nimesema. Na wewe hata kwa hapo umesikia. Nimesema Mungu kwanza anakuita wapi? Mungu kwanza anakuita kwake kabla akuite kwa watu. Sawa? Kwanza anakuita kwake uweze kumjua. Uweze kumjua kwa undani. Kuweze kuwa na ile ushirika. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Yesu. Lazima kwanza akuite kwanza kwake before akuite kwa watu. So kukaa pale kwake ndio sasa anapatanga kukutayarisha. Until anaona sasa huyu amekuwa chombo ambacho naweza tumia kumtuma sasa wapi?
tumia kwa
Kwa watu. Shida ni kwamba wewe hutaki kukaa na yeye, unataka akutume kwa watu na hujakaa na yeye. Utaenda kudanganya watu. Sababu hata Mungu ambaye unaongelea haumjui. Unaenda kuambia watu kuhusu Mungu ambaye wewe mwenyewe haumjui. Kwa sababu kwanza anakuitanga ukae na yeye umjue.
yeye
Nikujue kabisa. Kwanza ukae na yeye mpaka umjue. Kwanza deal na zile vitu zozote ambazo zinaweza kuwa ziko ndani yako ama kwa maisha yako ambazo si sawa. Na hapo ndiye anakuita, anakuprepare, anakutakasa. Alafu sasa akiona kwamba huyu mtu ananijua, huyu mtu hata nikimtuma aenda niwakilishe, hataenda kusema mambo ambayo ni kinyume na vile mimi niko. Lakini kama hujui Mungu na unaenda kumwakilisha, si utaenda kudanganya watu. Kasema Yesu anakuanga hivi, Yesu anatakanga ndio Yesu akubariki kila mtu, panda mbegu. Kwa sababu kukaa kwanza Mungu umjue, adil na zile vitu ambavyo inaweza kuwa ulikuwa umeumizwa hujapona. Mungu atakuja kwanza akuponye. Si ndio? So anakuita kwanza wapi?
Halafu ndiye akutume, anakuita kwa watu, si ndio? So kuna watu ambayo wanaweza kuwa wako na Roho Mtakatifu ndani yao, lakini Roho Mtakatifu hayuko
Na wao.
na wao, si ndio? Kwa sababu hata hausikizi ile sauti ambaye anakuambia, akikwambia usifanye kitu fulani, na wewe ndio unaenda kufa, kwa haiko na wewe, sawa? So tukiendelea nita explain the difference about the Holy Spirit being in me, the Holy Spirit being with me. Inamaanisha kama nataka kuanzisha kazi, biashara ama huduma, kuna vile Roho Mtakatifu ataniongoza pale mahali ambapo nafaa kuanzisha. Nikitaka kufanya kila kitu namuuliza, hii iko sawa? Iko sawa, ananiambia sawa, endelea, niko na wewe, niko na wewe. Lakini anaweza kuwa ndani yako, lakini kila kitu ambacho unafanya, unafanya disobedience. So ndani yake, hata akiwa ndani yako bado amekwazika, kwa sababu yale mambo ambayo unafanya haufanyi na yeye. Wewe unaweza make up things without involving him. Unaweza decide things without involving him. So he's not with you. Na akiwa ndani yako akwazike sana, itafika mahali akuache. Sasa hayuko na wewe na hayuko ndani yako. Sawa? So kuna tofauti ya yeye kuwa ndani yako, yeye kuwa na wewe na yeye kuwa juu yako. Kisoma Old Testament inasema, and the Holy Spirit would come upon the prophets and they would prophesy. And then wakimaliza ana depart. Kwa nini? Ingawa walikuwa ni watu wanaishi chini ya sheria na walikuwa watakatifu kulingana na sheria, utakatifu wao ama au righteousness yao ilikuwa inatokana na them keeping the law. Sawa? They were not vessels that could contain him. Sin had not been dealt with. Sawa? So he could not come and live inside them. The only thing ambaye angefanya, angekuja tu juu yao, awashukie, watoe unabii, watoe nini, kama ni Samson auwe simba, apige Wafilisti, ang'oe gate ya Wafilisti, aibebe mpaka aipeleke juu ya mlima. Lakini baada ya pale Roho Mtakatifu anaondoka. So when the Holy Spirit comes upon you, unaonanga sasa pale power inaanza kuwa manifested. Sawa? Wakati yako hayuko tu ndani yako, hayuko tu na wewe, nguvu zake sasa zimeshuka juu yako. Unaweza kusema Roho wa Bwana anasema. Kwa nini? Hiyo wakati anakutumia kama mouthpiece, si ndio? Anaweza kutumia ako juu yako, anaweza kutumia sasa kuombea wagonjwa na wapone. Lakini hiyo si kitu mnafanyanga kila siku, si ndio? Mara mingi ni ile yeye na wewe na yeye mnakuwa na ile ushirika wa ndani, si ndio? Lakini wakati naposimama hapa, najua yuko ndani yangu, hiyo niko sure. Na labda hata alikuwa amenipatia neno, so najua ako na mimi. Lakini ndio pia niweze kuminister to you people, he needs also to, his anointing needs to come upon me. Ndio nijue huyu mtu ako na shida fulani, huyu mtu anapitia kitu fulani, ndio niweze kuminister to the needs of the people ambaye wameko pale. Sawa? So there is a difference. Kuna watu ambao ni vyombo ambavyo Roho Mtakatifu haezi kaa ndani yao hata siku ya leo. Anakujanga tu juu yao alafu anaondoka, kwa sababu ndani yao walikataa kumpatia nafasi. Kutembea na yeye walikataa. Lakini because wherever two or three are gathered in whose name? In God's name, his spirit is also there. Meaning that huyu mtu anaweza tumika kutoa unabii, lakini imaanishi kwamba Mungu ako naye. Sawa? The Holy Spirit can only come upon them Atumike tu kama chombo. Unajua kuna chombo unaweza itumia alafu ukimaliza, si ni chupa naitumia, maji kiisha, I don't need it, naweza itupa. Lakini akiwa na mimi na akiwa ndani yangu, hata baada ya kushuka juu yangu, hata ni discard. Isikuwe tu tunasema ati nasi tulitabiri, tulikuwa tunaomba Roho akanishukia na nikatabiri, lakini Roho hajaipata nafasi ndani ya moyo wako. Hakuwa anataka kwanza kukutumia kutabiri. Kitu alikuwa anataka kwanza ni umfungulie moyo wako aingie, alafu pia uweze kutembea na yeye. Ndio wakati nguvu zake zinakushinda. Unajua kuna wakati hata unaweza kuwa uko mgonjwa, umekuja church unasikia mwili hapana, lakini the moment nasimama kwa madhabahu nasikia tu nguvu tu imekuja, na ubiri na ubiri na ubiri. Nikimaliza kuhubiri nikienda kukaa, naanza kusikia ile. So when I was preaching, the power of the Holy Spirit was upon me, that hata kama ni ugonjwa, hata kama ni nini, in that instance siwezi feel. But the moment nikirudi kukaa pale, wanasema brother, uko sure ulikuwa mgonjwa? Nasema ai, yani nguvu za Mungu zilikuwa zimenijaa mpaka hata ile hali ambayo ilikuwa nasikia ni kama inaondoka kwa muda.
At that time, can you use that opportunity to tell God to give you kama hiyo?
Unaweza tumia that moment mwambie Mungu, the same way I am ministering and the same way the power is moving through me, let it also touch. Unajua saa zingine unaweza kutumika ku minister to others but you have also not been ministered to.
Kwa hiyo that is the problem as servants. Kwa hiyo nasema acha niende niwahubirie. That's the problem.
The first ministry inafaa, let him minister to you. Even when I'm doing this, the Holy Spirit is ministering to me and to all of us. But sisemi ati hii ni yenyu, hii ni yenyu, hii si yangu. Najua nyinyi ndio mnahitaji ne? No. Hata mimi napata fresh insights because he's also ministering to me. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. So Roho Mtakatifu ako na wewe ama anakujanga tu juu yako ukiwa Pastor Joseph? Uko sure ako na wewe? Ama wakati unasimama kwa pulpit ndio nguvu zinakujanga, unasema unahubiri, lakini baada ya pale unaona kuna watu ambao husimama kwa madhabahu, anatoa unabii, anatabiri, anahubiri mpaka watu wanasikia ni kama watarukaruka kutoka kwa zile viti. Lakini akitoka hapo anaenda kufanya usherati. Akitoka hapo anaenda, yaani unashangaa, mbona vile akiwa kwa madhabahu kuna vile alikuwa tu anatumika mpaka huwezi deny kwamba Mungu alikuwa anamtumia akiwa kwa madhabahu, lakini lifestyle yake haifurahishi Mungu. Kuonesha nini? Kwamba Roho alikuwa tu juu yake, lakini Roho aliondoka ndani yake kitambo sana. Inaweza kuwa tu you are the only vessel that is available at the moment. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa just because Mungu amekutumia kuponya mtu, inaweza kuwa tu wewe ndio ulikuwa chombo ambaye ilikuwa karibu kwa hiyo wakati, lakini imaanishi kwamba ako na wewe, ako na wewe, lakini kwa sababu ya huruma zake na kwa sababu anataka kuhudumia watu wake atakutumia tu kama, lakini mwisho atakutupa. Anasema, did I not prophesy in your name? Did we not cast out demons in? Because wewe ulikuwa tu only after the power ikushukie tu, lakini lifestyle yako haikuwa ina glorify Mungu. Decisions. David alikuwa anauliza, shall I pursue? If I pursue, will I recover? Yani before he makes a decision, anaenda kwanza ku consult na Mungu. Lakini wewe unaweza amka useme tunahamisha kanisa, na hata hujai consult usikie Mungu anasema nini, mkae hapo ama mhame. Lakini sababu wewe ama umeona kanyumba kingine ka hall kakubwa na ile better than pale mahali mko, haujaomba Mungu akunenee kama hapo ndio anataka muende. Unaenda unapata kumbe hapo kwa hall kuna watu walikuwa wamezikwa kitambo before hall ijengwe. So kuna madhabahu kali ziko zimepandwa Lakini ukiangalia unaona it's a beautiful hall. Hii inaweza ingia watu 200. Maka kanisa tuko nayo labda ni 40 people. But hauja involve Mungu. Hayuko na wewe. Kwa hiyo decision ambayo umemake is not with you. Bwana Yesu asifiwe. Are we learning? Tusemi tunajifundisha, tunajifunza. Because me, I'm learning. I don't know about you. Sawa. So you need to check how you address him. Wewe unadhani ukiwa unaita mtu jina si yake atafurahi? Najua ule ni masika, lakini mimi ama sijui labda namuitanga tu, kumaanisha hata kama atakusalimia kuna vile ndani yake ha? Hatasikia. Kumaanisha kwamba kuna uhusiano ambaye hautawahi kuwa na huyo mtu, kwa sababu hata kumwaddress tu kwa ile jina yake ambaye kwa ile njia ambaye anapaswa kuadresiwa ya heshima umeshindwa, si ndio? So first thing, how do you address the Holy Spirit as a thing, kitu? Ama ni ule roho ule anakwanga mbali, ule roho wa Bwana ule. So when you begin to know him, he begins to, the more you seek him, the more he reveals himself to you. Unajua, oh, so hivi ndio yako, hivi ndio anapenda. Kuna vitu roho wa Bwana anapenda, kuna vitu roho wa Bwana anachukia. Lakini kama umjui utajuaje anapenda nini na anachukia nini? Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupatie example. Mwanamke akiwa na mimba, sawa, akiwa mjamzito, anakulanga zile vitu ambaye yeye anataka ama anakulanga zile vitu ambaye mtoto anataka? Haya, Pastor Mary tuambie, ile kitu mtoto anataka. Mtoto kama hata anataka hii mawe hii ya kware, hiyo ndio mama ataenda, kwa sababu now the thing ambayo iko inside him ndio ina dictate how ata behave, the things ambayo ata eat, even the clothes ambayo atavaa. Haizi endelea tu kuvaa zile nguo zake za kawaida. Kwa sababu ya ujauzito ataanza kutafuta mavazi ambayo ni baggy, si ndio? So if the Holy Spirit is in you, he should dictate how you live, the things you watch. Nawapatia nafasi, sawa? Ana supposed to dictate every area of your life. Uko supposed, kama wakati mke wangu alikuwa mjamzito, kuna vitu niliona alikuwa anaanza kuchukia, na yeye before alikuwa anazipenda. Nikamwambia usijali, ni mtoto ambaye ako ndani yako hapendi, because there is another spirit of the child inside him, inside her, sorry. Na huyo mtoto kuna vitu hapendi. So unapata kuna watu my wife hataki kuwaona, lakini si yeye, after amezaa hana shida na wale, but the spirit of the child inside her is sensitive even to people. Sawa? Unapata kuna vile cravings zinakuwa mingi, kuna vile kama hasira inaweza ongezeka ama furaha inaweza ongezeka kulingana na kenye ule mtoto ambaye amebeba ndani yake, kile kiumbe ambacho kiko ndani yake, kuna vile pia ako na free will. Na because ule mtoto hawezi mwambia nipatie kitu fulani, zinakuja in form of cravings, si ndio? Anasema leo na crave tu kukunywa yogurt. Sasa inabidi napigiwa simu naambiwa leo sikuja hapa bila yogurt. Yaani hata kuna pia anakuongelesha na wakati alikuwa hana mimba hakuwa na kwa sababu ile cravings imekuwa so strong. Sababu the only way the child can communicate to the mother is through those cravings. So anakuamsha saa 6, anakuambia nitafutie. Namwambia saa hii duka zimefungwa. Kwambia mimi sitaki kujua, enda utafute. Sasa Joseph, unatoka na pikipiki yako saa 6. So mama ana crave samaki na ni usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. What about the Holy Spirit? Akiwa ndani yako, unaendelea tu bado kuwatch vitu ambazo hazimtukuzi Mungu. Unaendelea tu kuishi maisha ambayo ni ya, na unasema roho ako ndani yangu aje? Hatuoni hata change. Roho akiwa ndani yako, kile kitu ambacho Mungu anapenda unafaa kupenda, na zile vitu ambazo Mungu anachukia unafaa kuchukia. Lakini kama unapenda vitu ambavyo watu wa dunia wanapenda na Mungu hapendi hizo vitu, unasema unajua roho ako ndani yangu na ana minister to me. Kwanza angekwambia jitenganishe na hizi vitu. So unafaa kuwa sensitive, ujue kwamba my body is no longer my own. Hii mwili sasa si yangu tena. Si nilisema kwamba Yesu alitukufia ili sisi tuweze kumuishia? Na imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza, tutasoma that he died for us so that we can live for him. That this life that we live is no longer our own. So Yesu alikufa kwa niaba yako, ndio wewe uishi kwa niaba yake. Utaishiaje kwa niaba yake kama hautakubali roho wake akuongoze? Uweze kupenda zile vitu anapenda, uweze kuchukia zile vitu anachukia. Ndio maana unapata saa zingine roho anakupatia burden, enda ukahubirie watu, because Mungu anataka souls zikuwe saved. Unamwambia hapana, sasa nikihubiria watu na hii kazi yangu nitafanya saa ngapi? Unaona? So you need to know that the Holy Spirit is a person na ako na personality. Personality kumaanisha nini? Kuna vitu ambavyo anapenda, kuna vitu ambavyo anachukia, kuna vile ambavyo anaoperate, kuna vile ambavyo huongea, kuna vile ambavyo anakuongelesha akiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Joseph, uliza swali yako. Naongee kwa nguvu ndio watu wasikie, wale ambao wako.
Niko na maswali mengi, lakini nitachagua machache kuuliza. Pale katika muktadha ya ngeli. Okay. Huyu Roho Mtakatifu kulingana na uelewaji ya theolojia, mimi naelewa kwamba Roho ni uhai wa Mungu.
Aha.
Sasa uhai wangu, sauti yangu haiwezi kuwa. Sasa kwa mfano mtu akiwa pale nje atasema huyo ni sauti ya Joseph ama hiyo ni sauti ya Joseph.
Hata tukisema hiyo ni sauti ya Joseph, hiyo ni sauti ya Joseph, nasikia hiyo iko kwa ngeli gani?
Hawa.
Eh?
Huyo tumeeleza ngeli ya hawa.
Hawa bado.
Lakini sasa mtu anaweza ona useme huyo ni Joseph mimi, lakini hawezi sema sauti yangu huyo ni sauti ya Joseph.
Kuna vile mtu anaweza kutenganisha wewe na sauti yako. Kuna vile mtu anaweza kutenganisha wewe na maneno yako. Eh? Naweza tenganisha niseme maneno ya Joseph napenda, lakini Joseph namchukia. Si maneno yake. Kuna vile ati mimi napendanga maneno yake lakini simpendi. Is it possible? Hmm? Tuseme kwamba mimi napenda neno la Mungu lakini sipendi Mungu. Because I am my words. God is his word. Si ndio? So hauwezi tenganisha mtu na neno yake. Nikitaka kujua kweli nini iko ndani yako, nitasikia ile maneno ambayo unatoa. Sana sana ukiwa umekasirika. Sababu ukiwa umefurahi unaweza sema kenye nataka kusikia. Lakini ukiwa umekasirika, kama unakuanga na kuna mahali nilikukwaza na hujawahi nisamehe, nitajua hiyo si ndio?
So swali yako ni nini?
Hapana kuongea hiyo. Unajua hata mimi nikiongea maneno gani ya uchungu, utasema hayo maneno ambayo Joseph alisema haikuwa sawa. Hamwezi sema huyo maneno yenye Joseph alisema, kwa sababu sasa kuweka huyo umeweka kuwa ni binadamu ama kitu ambacho kiko na.
For the words I speak, they are spirit and they are life. Ni Yesu alisema hivyo ama si Yesu alisema hivyo? Yale maneno ambayo nina nena ni nini? Ni roho na iko na uhai. Si Yesu alisema? That even kwa nini mtu akiachilia laana huwa inafanya kazi? Kama maneno haina uhai, mbona mtu akiachilia laana hushika? Mbona mtu akitamka baraka hufuata mtu? Sababu hiyo maneno iko na. Ndio maana James akasema kwamba the tongue is a very small instrument but it has the power of life and death. Si ati ni tongue ndio iko nayo, ni ile maneno yanatoka kupitia kwa ulimi. Because bila ulimi utakuwa huwezi ongea. Unaona? So ulimi ndio inakusaidia kuyatoa yale maneno vile yametoka ndani ya moyo wako, si ndio? So we need to know that in the spirit even my words are alive. That's why mtu akikutamkia maneno negative, unafaa kukaa ucancel, urefuse, ureject, useme hiyo maneno ambayo ilitamkwa na mtu so and so, I refuse, I reject, I reverse. That it shall not happen over my life, because najua kwamba hayo maneno yako na uhai na yako na nguvu, si ndio? So hata kama utasema hiyo maneno alisema, bado iko kwa ngeli gani ya awa, si ndio? Hiyo maneno alisema, hiyo maneno walisema, awa, si ndio? Yale maneno alisema, yale maneno a, sio ni a, yale maneno wa, si bado ni, lakini wewe sema kile maneno kilisema sauti ya Joseph, hiyo ni kivi. Mlishika? Sitasema kile maneno ambayo sauti ya Joseph ilisema, vile maneno ambavyo hapana.
Sasa nilikuwa nataka nijue huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu katika Matendo ya Mitume Roho Mtakatifu mwenyewe alikuja katika njia tofauti tofauti. Mwanzo alikuja kama hua, tukaona hiyo ni kitu ambacho iko na uhai. Pili, katika Mitume anakuja kama moto. Mimi siwezi kuwa nadhani moto inaweza kuwa na uhai. Sasa huyo Roho Mtakatifu yeye katika form zake ambazo anabadilika badilika, yeye mwenyewe halisi.
Tukiendelea kwa hizi units zingine, tutaona the different ways the Holy Spirit used to manifest himself. Like fire, like rain, let your spirit fall. So there are ways ambazo tumeona kwa Biblia vile the Holy Spirit would manifest himself. Kama wakati Yesu alikuwa anabatizwa, Yesu, Roho Mtakatifu alishuka kama. So yeye si njiwa, lakini alitumia ile form. Joseph alisema, John the Baptist alisema, sorry, and I saw the Spirit descending in the form of a dove. But haimaanishi sasa kila mahali unaona dove unasema ndio ile roho. Na leo roho ananifuata. Leo roho ako kila mahali naenda naona tu njiwa, najua roho ako na mimi. Si ndio? So in order for him kutimiza mapenzi ya Mungu, hakukuja in one form. Alikuja in many forms, na hizo forms zina explain the different things ambazo alikuwa anafanya. Rain, showers of blessing. Rain ina signify nini? Showers of blessing, si ndio? So, but aside from all those forms, tunaona sasa in the New Testament, he is now able to dwell inside us.
Kupata permanent residence. In the Old Testament alikuwa anakuja kuvisit. Unajua ukienda nchi ya wenyewe unapatiwanga visiting visa. Ile visiting visa inakuanga labda ni ya 2 weeks ama 1 month. After ile 2 weeks ama 1 month ikiisha, time yako ya kukaa kwa hiyo nchi lazima urudi tena kwa huko kwa immigration uambie nataka kuextend stay yangu kwa hii taifa yao, either wakustampia ama wakuninie ununue visa ingine ama wakuwekee ustampiwe, kuonesha kwamba nao umeruhusiwa kuextend stay yako katika hiyo nchi. Lakini kuna visa aina mingi. Kuna visa ya kikazi, ile ukipatiwa umeruhusiwa kukaa ile nchi as long as uko pale kwa ile kazi ambayo umeitiwa. So in the Old Testament the Holy Spirit would only come to visit, kutembea. Ni kama vile mgeni anakuja kukutembelea, unajua after 1 or 2 or 3 hours ataenda. So alikuwa anakuja kutembea kwa sababu when Adam sinned, the Holy Spirit departed. Because in the beginning he was in Adam, he was with Adam, he was upon Adam. Sawa. But when the sin that was committed happened, the Holy Spirit could not no longer find a habitation inside them. He could no longer dwell in them. So what did he do? He departed. Now, because through the Holy Spirit, God was able to interact with Adam and talk with him without any altar being present, without any animal being sacrificed. Si ndio? But the moment the Holy Spirit leaves the scene, sasa inakuwa ni kutaka kwenda kumwona Bwana, tafuta mnyama, kuja umchinje, inua madhabahu. Kwa nini? The Holy Spirit departed. So now if you want the Lord to come down, there is something that you need to do to invite or attract his presence. Unaona? But in the garden, do we see Adam and Eve and God? Yes or no?
Yes.
Kulikuwa na church? Hakukuwa na any building, church building? Si ndio? Hakukuwa na mahali ati in the Garden of Eden on the west side, Adam alikuwa na kanisa mahali alikuwa anaenda kuabudu. No. There was nothing, no structure, no nothing, but God was there, man was there. There was fellowship. The Bible says, and in the cool of the day, the Lord would come and fellowship with them. Si ndio? So,
Nilikuwa nataka niulize swali la mwisho, wacha nijibu. Kulingana na explanation tumeona pale, nikasema kuna the Holy Spirit is in me, the Holy Spirit is with me. And there was a time in the Old Testament when the Holy Spirit was coming upon them.
even in the New Testament, even in the New Testament, the power of the Holy Spirit still comes upon his servants. Like nimesema hiyo example, when I am sick na nataka kuminister, nikikuja nisimame hapa nasikia mwili, but the moment itaanza kusema fungua scripture fulani, all of a sudden ile ugonjwa na ile yote inaondoka. Na preach so powerfully, but after nimemaliza preaching nikirudi nikae chini nasikia tena ugonjwa so nashindwa ni aje nimeweza kutumika katika hiyo njia na bado after kumaliza ile hali ikanirudia. So swali yako ni gani?
So what about mtu alisema before the Lord whom I stand? Huyo sasa tutakuwa tumemweka kwa category gani? Kwa sababu soma First King chapter 17 verse 1, unaona Elijah akimwambia Ahab, before the Lord whom I serve, directly the Lord, akaanza kutabiri. Sasa huyo alikuwa the Holy Spirit was in you or with you or just came.
Nimesema in the Old Testament the biggest manifestation, the Holy Spirit, because the Holy Spirit was not limited. The vessels ndio zilikuwa limited. Sawa. Yeye hakuwa limited kukaa ndani yao. Vessels ndio zilikuwa ni chafu. Vessels ndio zilikuwa Limited because sin had now entered the equation. Si ndio? So he could only come in that way. Hata Samson, there's a way alikuwa anaamka anatingisha kichwa yake hivi, and wakati anatingiza ile kichwa, zile locks zake wakati zinagongana akifanya hivi, the power of the Holy Spirit would come upon him and he would now change to become a warrior. So Samson was not necessarily ati mtu ameenda gym ako na biceps, eh? Alikuwa labda alikuwa hata mtu ni mkonde tu, mtu tu wa kawaida, lakini kila wakati angefanya hivyo kichwa yake, Roho Mtakatifu nguvu zake zingemshukia, na ikuwe ni simba, ikuwe ni jeshi, angepita naye. So we see that manifestation kwamba in the Old Testament, the prophets, the Holy Spirit used to come upon them and they would speak. Thus says the Lord. Si ndio? Akisema thus says the Lord, because the Holy Spirit has come upon him, he is able to bring forth the word of the Lord. When the Holy Spirit departs, anaendelea na maisha yake. Any time tena the Holy Spirit would come upon him, either to give him an instruction or to give him a word for the people or for the congregation. But standing, nikisema before the Lord whom I stand, if we want to now talk about standing before the Lord, what it means to stand before the Lord, that is another topic. On it, the Bible says, who shall come up on the mountain of the Lord? Si ndio? And then nimepatiana someone mwenye ako na pure heart, someone mwenye hands zake hazijakuwa stained na. So I don't want to divert from what we are talking about, but my point is there is a manifestation ambaye haingeweza kufanyika in the Old Testament, that was the Holy Spirit dwelling. Hata ukisoma Acts 10:38 inasema how God anointed Jesus with the Holy Spirit that he went about doing good works. Sawa. So swali yako nyingine ni gani? So kufikia hapo, you need to be careful how you address him. You're not addressing someone who is far. You are addressing someone who is in you. Si ndio? Unajua unaweza kusema na Roho wa Bwana ako ndani yako. You can speak to him. It is not something that nikitaka kuongea na Roho wa Bwana lazima niangalie mbinguni, niinue mkono. Anaweza kuwa hapa niko like, Holy Spirit, I am here. Nisaidie. What do you want me to say? Because najua ako ndani, na the more namuongelesha, the more pia anajibu. Na maybe at the end of this class tukipata muda tunaweza ongea the different ways God speaks, because God does not speak in one way only. There are like 7 or 8 ways that the Lord speaks. But kuna zile major ambazo unaonanga tu mtu akisema Bwana alininenea. Unaweza kuwa unasoma Bible na Bwana akunenea. Hakuna nabii amekuja, lakini Bwana through the word. Si lazima mtu akuje aseme Bwana asema Bwana. God wants to talk to you in day to day, anataka kuongea na wewe kila wakati, anataka before Mungu akutumie mtu, anakuanga labda saa zingine amejaribu kuongelesha umeshindwa kuelewa. Unajua sometimes sauti ya dunia inaweza kuwa louder than the voice of God. Mungu anajaribu kunenea kitu, lakini wewe sauti hizi zingine umezipatia nafasi kwa maisha yako, zinanena sana. Hata wakati Mungu anajaribu kukunenea huwezi sikia sauti yake. So anasema Pastor Marvin, naenda mwambie mtu hivi, sababu umekuwa mkatili, si ndio? Most of the things ambazo Bwana unena, most of the things hata zinakuanga tu ni confirmation of things tayari ameninenea. Sasa tena anatuma mtumishi wake kuja kuthibitisha. Lakini kuna watu wengine Mungu akimnenea hivyo haezi shika, atasema nilikuwa nadhania ni mawazo yangu.
So lazima Mungu amtumie mtu amwambie Bwana anasema hivi, sababu wewe mwenyewe haujajitrain hata kusikia sauti ya Bwana. Kuna mtu alikuwa na jambo.
Kwa hivyo nikimaanisha kwa nini ndiposa Holy Spirit ikuwe kwako, iwe kwako,
Akuwe.
Hapo kwa ngeli ndio tuko.
akuwe kwako, lazima kumkaribishe ndani yako.
Unaona sasa, ni kweli lazima umkaribishe. Na tunampokea Roho Mtakatifu wakati gani ama aje ama kivipi? Hapo ndio tunataka kuingia. Lakini kwanza nimesema kwanza nianze na yeye ni nani, ndio sasa tukishaelewa yeye ni nani tukuje kwa tunampokea aje, si ndio? Twende hapo alafu hapo. Alafu sasa ndio niendelee after hiyo swali, hizo swali mbili.
Moja ni mbili.
Sauti sauti.
Ya kwanza ni kuna roho wangapi ulimwenguni?
Endelea.
Alafu swali la pili, najifunza kwamba Mungu huyu ni mmoja kwa utatu. Nilikuwa hapa na swali wakati kulikuwa na mwalimu ule mwingine, ikakuwa inahusu ubatizo, na ikasemekana ya kwamba mtu akiwa amebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, anapo sasa arudie kubatizwa, abatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kama huyu Mungu ni mtatu, na yeye ni mmoja hivyo, so ni halali kusema hivyo kwa kwamba anaweza patiwa mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anakuwa batizwa kwa jina la Yesu Kristo mwenye mtume wa Utatu, ama kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, bado uko sawa na yule ambaye amebatizwa kwa jina la Yesu.
I think hii swali nilijibu kwa word series. Si mlikuwa kwa hii class? Mimi nakumbuka. Eh? Ndio mimi nasema pia mimi hiyo swali nilitackle before huyo mwalimu akuje. Before Pastor Ngoi akuje.
I think mahali tulizungumzia sana na tunakumbuka ukiwa unatumia hata mfano wa maji hapa, ni hiyo utatu kwa mmoja, hiyo ndio tulizungumzia sana.
Na
Na hiyo ubatizo nafikiria tulikuwa ndio
nikasema sababu mimi nakumbuka, na nikasema kwamba, sikia hii. Nikasema kwamba the reason most of the time tunaona in the New Testament the apostles wanatumia the name Jesus only. But yeye aliwaambia waende wakabatize na,
jina la Baba.
lakini ukiangalia huku kwingine wanasema and they were baptized in the name of Jesus. I have mentioned, mbona yeye aliwaambia endeni mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hao wanaenda wanabatiza na jina la Yesu peke yake. Difference ilikuwa ni gani? Ama hao ndio hawakusikia vizuri, na tunaona Yesu akiwaambia go and baptize in the name of the Father, the Son and the Spirit, si ndio? Explanation ni hii. Father is a title. Son is a title. Sawa? But Jesus is a name. Nisikie vizuri. Father, nikisema mimi ni father, hiyo si jina yangu. Jina yangu ni Marvin. But niko na watoto, na kwa sababu niko na watoto, mimi ni baba. Lakini ukisema baba, hatujui unamaanisha baba, sababu mimi ni baba, baba Njeri ni baba, Masika kama ako na watoto pia ni baba, si ndio?
Sisi wote tunatumia title ya. So mtoto wangu akitaka akikuja aseme baba yako, akuja aseme baba, atakuwa like baba yake ni na, kwa sababu sisi wote ni mababa. Lakini unless aseme baba yangu anaitwa, asema baba yako anaitwa nani? Sema baba yangu anaitwa Marvin. Au tuseme oh, ndio yule baba yako, si ndio? Because the name father ni title. Son, mimi ni mtoto. Sisi wote hapa kama tuko na wazazi, sisi pia ni watoto na tuko na lakini hawa watoto si wako na majina. Hata kama baba yangu anasema huyu ni mtoto wangu, kuna ile jina ambaye aliniita, si ndio? So hatujui the name of the Father. Kama tunaijua? The Bible calls him many names, but hatujui. Si aliambia Moses, I am that. Si Moses ndiye alianza hii story. Kwanza niambie jina yako. Akamwambia I am that I am. Na tunaona Yahweh, tunaona Jehova, lakini hatujui original jina yake ni. Ndio tukibatiza tuseme tu in the name of the Father, tunasema in the name of Jehovah ama, because that is the Father we are referring to. So kwa sababu sitaki kuconfuse watu which father. Mtu ambaye ako kwa dunia akisikia in the name of the Father, the Son, na ajui, anaweza dhania tu any father. But Jesus is a person. Jesus is a name. Nikisema Jesus nimewataja wote, si ndio? Because it was the only name that was given to man that is above all names. Hebu enda kujaribu tu ya mapepo useme in the name of the Father come out, utapigwa kofi. Kwa nini? Father is a title. Lakini ukisema in the name of, hiyo pepo inaondoka. Mbona I respect the name Father, lakini I respect the name? Because in the realm of men, the name of Jesus is the only name that is powerful. Ndio maana Mafarisayo walikuwa hataki mitume wahubiri kwa jina la, walikuwa wanaambia mnaweza hubiri kwa jina zingine, lakini msitumie ile jina ya Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. So the apostles, because they knew Jesus and they knew that nikitamka Jesus nimewa mention wote. So that's why unapata the apostles were using the name of Jesus because it is the name that is above all other titles and names. Umeelewa? Kwa nini walikuwa wanatumia jina Jesus? Kwa nini hawakwenda kubatiza God the Father, God the Son, God the Holy Spirit? Because wakisema Jesus wamewataja wote. God. At least huyu, when he came, when the word became flesh, it also came with a name. Wakati neno lilifanyika mwili, pia lilikuja na jina ambayo tunaweza tumia. Si ndio? Pastor Shadi, unanielewa?
So wale wenye wanabatiza kwa kanisa kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Ni vizuri kama unabatiza.
wanaleta watu jana huko wanaenda.
Mimi kenye nitasema, as long as umefundisha wale watu wanajua ni baba mgani, Mwana na Roho Mtakatifu, because most of the time mtu ambaye anabatizwa he is new to the faith, si ndio? Si anakuanga new to the faith. Majority of the time watu ambao wanabatizwa wanakuanga ni watu wameokoka, ni wachache bado, ni wachanga bado kwa roho, si ndio? And that's why inakuanga ni mzuri pia unakuwa na baptism class before ufanye baptism, unless sasa uko mahali kama kwa mission yenye unambatiza, unamwombea ajazwe na roho, alafu utakuja kumfundisha baadaye. Lakini kwa kanisa wataokoka wakuje tuwafundishe neno, hata wakati tunaenda kubatiza tupange, tuambie hii umuhimu wa ubatizo ni gani, mbona tunabatizana, tuweze kumuonesha kupitia neno aweze kuelewa Nini unajua kuna watu wanabatizwa na hata wamebatizwa na walibatizwa, lakini hata wajui significance ya baptism nini. Wanasema mimi nilibatizwa tu sababu ukiokoka lazima ubati. Lakini ukimuuliza benefit ya kubatizwa ni nini, significance ya kubatizwa ni nini, hawezi kukuambia. So mimi sisemi ati usibatize na jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini kuwa at least a good teacher, umefundisha wale watu wamejua kwamba hata kama mtu anabatiza na jina la Yesu na anabatiza na jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, as long as we are talking about the same, we are leading people to the same person, there is no problem. Unless sasa ikuwe ni watu ambao wanasema Father, Son and the Holy Spirit, lakini ukiangalia hii ni cult. Unaona? So wakisema Father and Son and the Holy Spirit, wawapeleki kwa Yesu, wanatumia tu ile ndio ionekane ni Ukristo. But tukidi-investigate deep tunaona hawa watu wako kwa cult. Unaona? But pia kutumia the name of Jesus is good because it is the name that we were given that has power. That's why wenangi kucast out demons in the name of the Father. Mbona usemangi hivyo ukitaka kucast out demons? In the name of the Holy Spirit. What is the name of the Holy Spirit? You don't know. Kwa sababu nini? The Holy Spirit is the only spirit that is holy among the many spirits. Sawa? There are so many spirits, but the Holy Spirit is the only one that is holy. That's why inaitwa Holy Spirit. Hizi zingine ni wicked spirits ama evil spirits. So they can be millions and billions of spirits, haijalishi. But the only one that is holy is the Spirit of God, is the Holy Spirit. Umeelewa? That's why anaitwa Holy. Imaanishi ati Holy Spirit ndio jina. Inaweza kuwa jina yake ni tofauti, but it is referring to who he is. Kwamba out of all those other spirits, the Holy Spirit is the only spirit that is holy, because he is the Spirit of God, and God is holy. Be holy, for God is holy. So I may not know the exact name of the Holy Spirit, but calling him Holy Spirit tayari isha differentiate kwa zile spirits zote, najua ni nani na naongelea, si ndio? Nikisema Holy Spirit tayari in the spiritual realm ime disqualify every other spirit, because all those other spirits are unholy, si ndio? He is the only one that is holy. Sawa. So that's why we call him by his name, Holy Spirit. Because just by saying Holy Spirit, usha disqualify any other spirit. Because there are so many spirits, I don't know how many. There are many. But at least the Holy Spirit is the only one that is holy, the only one that has been permitted to help us, to live in us, to teach us, to walk with us. Ni huyo. But if someone anatembea na another spirit claiming to be the Holy Spirit, we'll just know. Because the Holy Spirit pia akona personality, kuna tabia. Kuna tabia ya Roho Mtakatifu. So kama najua Roho Mtakatifu, najua tabia yake. Mtu mwingine akuja niambia ako na Roho Mtakatifu na si Roho Mtakatifu, nikiona vile hiyo spirit inaanza kumanifest, nitajua hapa na huyu si Roho. Kama lazima uvunje viti mbili kwanza ndio uanze kutabiri. Kama ndio utabiri unapiga watu mangumi, utajua the Holy Spirit does not behave that way. Unasikia he is gentle. Ukisoma scripture inakupatia characteristics zake. So ukimjua na ujue characteristics zake, unajua mpaka vile yeye hufanya kazi. So mtu akikuja akwambia niko na Roho Mtakatifu na aanze kuleta characteristics ambazo si za Roho Mtakatifu, nitajua kwamba huyu mtu ako na roho ukweli, lakini si Roho Mtakatifu. Lakini kuna roho iko ndani yake. But usikuje kutudanganya ni because Roho Mtakatifu tunamjua na tunajua vile ana operate. Unajua ukijua mtu unajua vile ana operate. Nasema haya hapana, the Holy Spirit haiwezi kuambia ndio uwe mtu.
Unajua jana nikiwa naomba Roho wa Bwana akaniambia huyo mtu niende nikammalizie. Nikatoka na upanga. So utajua hapana, the Holy Spirit character yake si hiyo. Hata in scripture we have not seen him move in that way. So tutasema yes, kuna spirit ilikuongelesha, but it is not the Holy Spirit. Tunafaa kwanza tukemee hiyo spirit. Sawa. That's why anasema it is important to know him for yourself and also know his character through the word. Through the word you're able to know how he is. So remember, he's not a spirit of confusion. Eh? Si Biblia inasema for God is not the author of confusion, si ndio? So there are certain things ambazo tukiona tunasema ai, na kweli ni hii, hapana, hii sioni kama ni Holy Spirit. Hii confusion iko. So we are able to see his character through the word. The Holy Spirit comes to also empower the word. He does not come to exalt himself over Jesus. He comes actually in fulfillment of what Jesus says. Anasema he will not speak anything of himself. Sivyo ndio Yesu alisema kwamba yale maneno ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anasema itakuwa ni maneno ya Yesu. Uliza.
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu huyu Roho Mtakatifu. Umetoa scripture kidogo hapa kwamba wakati mwanamke ako mjamzito, chenye anakula, chenye anavaa na maisha yake inadetermine na yule mtoto amebeba. Feelings za mtoto si feelings za mama. Sasa unapata huyu Roho Mtakatifu ako ndani yangu. Sasa niishi Roho Mtakatifu ili control ama because I have a free will. So tukisoma ile Mwanzo tulikuwa tunajifunza Mungu alipea mwanadamu mawazo, hakuwa kama robot ya kukontroliwa na Mungu mwenyewe. Sasa Roho sasa huyu ako ndani mwangu, yeye sasa ndiye aniamulie kwamba hautakaa na familia yako,
Sasa ina kitu ya kupanguza hapa.
hautakaa hata na familia yako, ulaleki chini ya kitanda sadaka juu, kwa sababu Bwana amesema.
Nimekuwa
Unajua Roho ametokea unasema ni jamaa ako hai, ako na feeling. Niseme iko hai.
so unaweza enda kukaribia bibi yako aseme wewe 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 nini unafanya?
Anakuwa na feeling aanze kumcontrol kulingana na feeling zake na nitoke kwa feeling zangu. Hapo sasa tutakuwa aseme tu kuanzia leo nitakuwa ninavaa tu makoti kubwa kubwa nini. Sasa unajua anaweza define mpaka venye mavazi vinatembea. Sasa.
Asante, nimeelewa. Kuna tofauti ya kulead na control, si ndio? Kuna tofauti ya kuongoza na kutawala mtu, si ndio? Ama kutawaliwa na mtu. Tukisema kwamba Holy Spirit, he leads us, he does not control us. Controlling ni possessing. Sawa. The Holy Spirit is not like demons atakupossess. Unaona vile mapepo upossess watu? Ndio nakwambia ukisoma scripture utajua how the Holy Spirit is, utajua character yake. He does not possess. Kumaanisha wewe mwenyewe lazima usubmit your own will under him. But hata kuja kuku possess ati ni lazima. Sawa. Let me write something. The Holy Spirit will never possess you because he does not come so that uweze ku lose your will ama your free choice. Ni wewe unasema, Lord, not my will Be done, but so wewe mwenyewe unasema ingawa leo nasikia niende Kawangware, lakini Bwana si mapenzi yangu itimie, kwa sababu labda Bwana anataka niende Uthiru nikaombee mtu, lakini mimi niko like na leo nimekawia sijafika Kawangware huko town. Unaona? So hata ni prompt ama hata ni prompt kutaka kwenda Uthiru, but hata ni force. So nini itafanyika? At the end of it all, mimi ndio nita decide. Nitasema niende Kawangware ama niende, sababu nasikia Roho wa Bwana ni kama ananiongoza kwenda Uthiru, lakini haiwezi nilazimisha. Lakini pepo mchafu akiwa ndani ya mtu anamlazimisha. Unaona kwamba huyu mtu hana free will tena. So yeye atakuta, tuona ni kama kuna vile anakuongoza, unatamani wewe unaweza kuwa unatamani ufike Kawangware, lakini unasikia so and so hata amekupigia, pastor, mimi ni mgonjwa, hata siwezi kutoka kwa kitanda. Unasikia ni kama tena uko na hiyo burden ya huyo. So what will you do? I will pray. Ndio nijue as much as mimi nilikuwa nimepanga kwenda Kawangware, what does God want through his spirit, where is he leading me? Nikishajua kwamba anataka niende Uthiru, nitasubmit yangu ile ni mapenzi yangu chini sasa ya mapenzi yake. Niseme ingawa Bwana nilikuwa nataka kwenda huku, wacha niende mahali unanituma. But the Holy Spirit does not force or possess. He is not a demon. Kuna characters ya mapepo. Mapepo zita kupossess kwamba hata zikitaka kuwa cast out zinakataa. Holy Spirit ukimgrieve anaondoka tu. Hata anza kupiga akikwambia sito a a. Yeye hata utajua akitoka. Yaani yeye anatoka by his own free will. Mapepo inakaa, wanakaa by their own free will na hawataki kutoka. That's why unapata kucast out demons, unapatanga saa zingine inakuanga violent because the spirit ambayo iko huko inside ya huyo mtu, that spirit inasema hapana, this is my body, unataka kunifukuza niende wapi? Kwa jangwa huko nikachomeke? Hapa sitoki. Toka, sitoki, toka, sitoki, toka, sitoki. The same way roho ikikuingia hauanzangi kumanifest, si ndio? Ama unaanzanga? Tunajuanga mtu ako na roho wakati inataka kutolewa, si ndio? Ni kweli ama ni uongo? Sema hata roho ya shetani. Tunajuanga kwamba mtu ako na roho wakati imepatana na fire ya Mungu. Sasa ile roho haiwezi kukaa tena ndani ya ile mwili, si ndio? Ndio unaona mtu anaanza kubehave violently. Lakini wakati ile roho iliingia, alibehave violently? Si iliingia tu quietly, lakini kutoka. So Holy Spirit ataingia, anaweza akiingia kunaweza kuwa na manifestation depending on venye ulimpokea, because kila mtu atampokea differently, but pia kutoka atatoka very quiet. Na deliverance inaweza fanyika the same way spirit iliingia quietly, pia tunaweza itoa quietly bila mani, bila vita. Si kiingia kuingia na vita, inamaanisha hata sometimes hata just through the word, by teaching it, unaweza anza kuwa una deliver to people na spirit inatoka the same way iliingia silently. That's why the Bible says ukijua the truth, kuna freedom ambayo hukuja, kwamba just by knowing the truth there are some things that will live your life by you just knowing. And you shall know the truth and it shall make you free, si ndio? So kuna deliverance inaweza happen in different forms. Inaweza kuwa tu mtu anafundisha neno na watu wanakuwa delivered, hajaingia kwa ile session ya kuombea watu, lakini deliverance imefanyika kwa nini? The word has gone forth and he sent his word. And what did the word do?
Healed them, delivered them, did all those things. Sawa. So he will never possess you. He will never force you. Ni wewe mwenyewe useme, uchague kwamba mimi mwenyewe nimesubmit. Unasikia submission? That wives wanaambiwa wa submit to their husbands, si ndio? From their own free will. So the same way we are also supposed to submit to Christ, kwamba we are submitting to him from our own free will. Si kuna siku nilisema Mungu akitaka uhubiri, hata kama hatakulazimisha, anaweza leta situation ambayo itakuforce uhubiri ukiwa kwa jela ama uhubiri ukiwa huku nje, which is better? Kuna changamoto inaweza kuja mkuwe sasa hauna option, sababu sasa umesema mi siwezi fanya kabisa. But the good thing is that we are supposed to submit under him. Tuseme ndio niko na mapenzi yangu, lakini yeye ako na mpango wa maisha yetu. So which is better? Nifuate mapenzi yangu ama ule ambaye ako na mpango wa maisha yangu, si ndio? For I know the plans, si ndio? Sawa. So kuna difference. Sijui kama Pastor Ngweli aliwafundisha the difference between sidhani kwa cross series blaspheming the Holy Spirit and grieving the Holy Spirit. Kumkwaza Roho wa Bwana na kumkufuru Roho wa Bwana. Tofauti ni gani?
Kumkufuru ni kuongea kinyume, kuongea kinyume. Na to grieve ni kumkosea Roho Mtakatifu.
Kumkosea kwa njia gani?
Like blasphemy ni kusema kwamba Roho amesema na hajasema, that's blasphemy. Roho amesema na hajasema. Or to grieve, kumkosea sasa ni ile wakati sasa, like for example, kumkosea Roho Mtakatifu wakati Roho sasa, for example, kama kanisani anasema kwamba ambia watu watubie dhambi, ili usherati. Unaona hiyo kanisa. So wakati hiyo prophecy inatolewa, unapata maybe kuna pastor ama kuna reverend anasema hao tuko na roho kujiangalia hapa vipi, tutashinda hii hapa. That's to grieve the Holy Spirit now. Because the Holy one that inaingia Roho Mtakatifu atajikuta polepole aondoka.
Asante. So kama venye mtumishi amesema, blaspheming the Holy Spirit ni kumkufuru kwa Kiswahili, na maana yake ni wakati labda mtu anatumika kwa njia kubwa na Mungu, alafu unakuja unasema huyu anakuanga huyu ni shetani. Si hata waliita Yesu Beelzebub, wakasema huyu ni the prince of demons. You are grieving the, because unamuita Roho Mtakatifu sasa shetani. Unasema unajua ule pastor anakuanga na roho ya shetani yule. So you are grieving the spirit because ni the spirit that iko ndani yake ndio unamuita shetani, na ni roho wa Mungu unamuita. So kama haujui vile mtu anatumika na Mungu ama ile roho iko kwa huduma ya mtu, usikuwe quick kusema ni roho ya shetani. Ule pastor, ile huduma ni kama anakuanga wa shetani, hiyo roho anakuanga ndani yake. Because if it is the Holy Spirit, utakuwa umefanya nini? Umekufuru, umeblaspheme, umeongea kinyume na roho wa Bwana, si ndio? And hiyo ndio inaitwa the unpardonable sin ambayo mlifanya kwa cross series, si ndio? So grieving is very simple. All of us can grieve the Holy Spirit. But blaspheming is sinning. Grieving si lazima ukuwe ume sin ndio mgrieve the Holy Spirit. For example, Pastor Joseph ametoka kazi, amefika kwa nyumba na kuna kitu amekuwa akiombea kwa muda, na Roho Mtakatifu labda anataka hiyo siku ampatie ufunuo wa hiyo jambo, ama aweze kuachilia neema fulani kwa maisha yake. So wakati unataka kwenda kulala, unasikia Roho Mtakatifu anakusukuma kwenda kuomba. Leo si uombe mpaka saa 6. Na sasa ni saa 3. Unasikia si uombe mpaka saa 6. Yaani unasikia ndani yako uombe, lakini unasema hata kama nasikia kuomba, nimechoka, nimeshinda, nimefanya kazi mzito. So the Holy Spirit is prompting you to do something because maybe at that time kuna grace anataka kuachilia, ama anakwambia ombea mshirika wako fulani. Anasema mimi nimechoka. Na labda huyo mshirika kuna plot ama kuna kitu ambaye shetani anafanya kwa huyo mtu saa hiyo, na hakuna mtu wa kumuombea. Na wewe ukituma maombi, huyo mshirika ataokolewa na hiyo jambo. Lakini wewe unasema nilikuwa nasikia niombe lakini nilikuwa nimechoka. Alafu mwili yako inakwambia soul, nafsi, si unaweza lala alafu uamke saa 9 uombe. Unaona? Ukilala umegrieve the Holy because kuna kitu alikuwa anataka kufanya kwa hiyo muda. Kwa hiyo ukiamka ile saa 9 it is already too late. Kama mtu alikuwa anataka kushutiwa, Roho Mtakatifu anakuprompt muombe. Na wewe unasema nitaamka saa 9 nimo. Lakini labda saa hiyo in that instant huyo mtu ako kwa danger. Na mimi Mungu anatafuta mtu intercessor ambaye ako karibu, ndio kupitia maombi ya ile intercessor Mungu aweze kuinua usaidizi. Anapata Pastor Joseph ndiko pale anakata mashamba. Unajua before ulale unapanga ile unasinzia unakata mashamba. Anakupatia ile mzigo. Lakini wewe unaipuuzilia. So kenye utakuwa umefanya nini? Umegrieve the Holy Spirit. Ama award inakuja unasema tu hizo unabii tumezoea, wanatabiringi tu, ni kawaida, kila Sunday lazima watabiri. So the Holy Spirit labda ametumia mtumishi kukuongelesha na akakupatia neno, lakini unaibeba tu hata uichukulii kama ni serious. Na labda hiyo neno ambaye alikuwa anakuambia ni kitu alikuwa anakuona, ama ni kitu anataka kukubless, anakuambia fanya hivi through that for that time. Unakataa. Unajua ndio nimesema mwanamke akiwa anataka mtoto akiwa anataka some certain, because watoto hawajui ice cream ni nini, lakini inaweza kuwa anataka madini fulani, vitamins fulani. So the response ambayo inakuja kwa yule mwanamke, anasikia anafaa kule ice cream, kwa sababu labda hiyo ice cream iko na madini ile ambayo yule mtoto ana. Unaona? Watoto hawajui mawe, hii mawe mnakulanga inaitwa nini? Mtoto ambaye hajazaliwa anajua mawe ni nini kweli? Lakini kuna iodine ama sijui ni I don't know what nini iko kwa hiyo mawe ambayo yule mama akikula inamsaidia. Unaona? So mtoto hamprompt atiende akakule mawe, lakini anamprompt kwamba anataka ile madini, ile vitamin. Na ile vitamin kuipata kwa urahisi ni kwa mawe. So mama ataenda kununua mawe sababu ndio iko na ile madini. So si ati anaenjoy kukula ile mawe, ni ile madini iko ndani ya ile mawe ndio inahitajika ndio yule mtoto aweze ku grow vizuri, si ndio? Unapata wamama wana struggle na heartburn wakiwa na mimba. Kuna watu wanasema, oh, unajua ukisikia heartburn ni huyo mtoto ako na nywele mingi. Unaona? But kuna kitu unakuwa prompted kufanya, na usipofanya, hata kama hujafanya dhambi, umegrieve the Holy Spirit.
Atasema ule siwezi muaminia kitu fulani. Next time hata kuletea mzigo wa kuombea, kwa anaona wewe hujakuwa mwaminifu. Wakati alikuwa anahitaji mtu wa kusimama kwa pengo, wewe ndio ulikuwa unasimama kwa mambo mengine, lakini ukaacha ile pengo, si ndio? So sometimes you may even grieve the Holy Spirit even without sinning, lakini umemgrieve, umemkwaza. Kama kukwaza ni the right word, I'm not sure, but umemgrieve sababu yeye anataka Pastor Shadi uende ukaombea mtu fulani, awe unasema mi leo si nilikuwa nimepanga leo ni siku yangu ya kupumzika. Hii wiki yote nimekuwa busy, leo nataka tu nishinde hapa, niweke neno nisome, nishinde kwa nyumba na labda urelax tu, kuwe na watoto, unaona. Lakini roho kuna kitu anataka, najua labda hiyo siku kuna kitu fulani alikuwa anataka ufanye, so anakupatia hiyo prompting, unasikia lakini si ningeenda ni, lakini tena unasema hapana, leo nilikuwa nimepanga ni. So Holy Spirit amekuprompt, lakini wewe umekataa kuanswer hiyo prompting, so umemgrieve kwa sababu ndani yako amehuzunika. Amehuzunika kwa sababu haujafanya kile kitu ambacho, na labda kuna kitu ambaye alikuwa anataka kukupatia, labda alikuwa anataka uende huko upatane na mtu, uombe huyo mtu, upatane na mtu, ule mtu ambaye ulikuwa una, ama ile kitu ambayo ulikuwa unaombea kupitia kwenda kuombea mtu, utapatana na mtu ambaye atakusaidia ile vitu ulikuwa unataka uweze kupata. So sometimes he can prompt you, ukienda upatane, kumbe ilikuwa ni moment of destiny. Ulikuwa unasema na nikiwa kwa nyumba nilikuwa nashindwa niende nisiende, hata kidogo nisiende, lakini kuenda kumbe ndio ilikuwa ile siku yako ya kubarikiwa. Lakini sababu the Holy Spirit alikuprompt na wewe ukakanyagia, hauta receive. Lakini blaspheming ni different. Umeelewa? So thank you. So I believe nimetake a lot of time kuingia kwa the person of who the Holy Spirit. Hata tujaingia kwa who he is. Tujamwangalia kama helper, tujamwangalia kama there's so many things the scripture talk about who the Holy Spirit and how he helps us. But nilikuwa nimesema tu we take some time, we dwell on his personality na at least kujaribu kumwelewa, si ndio? So now we want to talk about how do we receive him. Na? Ongeza sauti.
Nilikuwa nataka niulize hivi kuhusu kushukuru Roho Mtakatifu. Unasema kuna kushukuru na kuna
Kumuhuzunisha ama kukwaza
sasa nilikuwa na swali kuhusu kuhuzunisha. Unasema kuhuzunisha ni wakati Roho Mtakatifu anataka kufanya kitu na haufanyi, unahuzunisha huyo Roho Mtakatifu. Sasa nilikuwa nataka nimuulize hivi,
huyo roho ama roho.
huyo Roho Mtakatifu
Unajua unaongea ni kama ni kitu ambaye iko ndani yako. Unaongelea kitu ambaye iko,
si tunasema ako ndani yangu.
si ndio? Simuite tu Roho Mtakatifu. Ukisema huyo roho ni kama ni kitu ambaye nilianza na how do you address. Mimi nasema Roho Mtakatifu sababu namjua, najua anaishi ndani. So simuiti ule roho na najua tayari. Ama mbona nadhani watu tukiomba tunaangalianga chini, mbona tuangaliangi juu? Una respect the God that is in you. Mbona tukiomba tuangaliangi juu? Na Mungu tunajua ako juu. Mbona unaangalia, ukifunga macho unaangalianga chini? Because God is already in you. You think if you cannot honor the God that is inside you, will you honor the God that is in heaven, who you have never seen? Kama huwezi heshimu ule Mungu ako ndani yako, utaweza kumheshimu ule ambaye ako mbinguni ambaye hujaimuona? Endelea.
Sasa nilikuwa nataka niulize Roho Mtakatifu
Aha, good.
ana Anawezaje kuja kukulazimisha ama kukutaka ufanye kitu yenye anajua, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwerevu kuliko mwanadamu, na chochote chenye inatendeka duniani kwanza inaanza na mbinguni.
Aha.
Sasa Roho Mtakatifu atakuja aniambie, Joseph, ombea Pastor Shedi, na anajua kabisa mimi nimetoka boda, nimechoka, nimehangaika, nimepigana na wateja wengine huku, sasa mwingine amekataa kunilipa, alafu Roho Mtakatifu ananiambia ombea Shedi.
Kwa nini? Kwa sababu anajua neema yake imekutosha. Unajua saa zingine unaweza kuwa umechoka, alafu uanze kuomba, alafu usikie umekuwa tu revived. Sawa? So anajua kwamba neema yake imekutosha. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza niambia kitu, nimwambie, Roho Mtakatifu nisaidie. Na wakati namwambia nisaidie, nasikia grace inakuwa supplied. Mali nilikuwa nimechoka, naanza kusikia nimekuwa refreshed. Sasa hata naweza omba 2 hours, lakini nilikuwa na struggle kuomba 5 minutes. Nilikuwa naomba naona. Naambia Holy Spirit nisaidie. Nataka kuomba lakini nasikia mwili ni mzito. Alafu the more naendelea kuomba nasikia sasa ni kama mwili, ni kama kuna kitu imeondolewa. Nasikia sasa mwili iko light. Napata nilikuwa na struggle kuomba 5 minutes, sasa nimeomba 2 hours. Kwa nini? Nimeitisha msaidizi wako yu ndani yako. Haezi kuambia ufanye kitu ambaye hayuko tayari kukusaidia na hayuko tayari kusupply grace. The fact that anakuambia ufanye inamaanisha grace iko available. Ni wewe hutaki kutap into grace. Sawa. Tuende mpaka 12:45 hapo. Ikifika 12:45 niambie ndio tusikae sana leo. So ama tuachie hapo, muende mdigest hiyo.